Kaondoka kocha wa KMC. Kocha wa KMC kuondoka sio kama katimuliwa. Kocha wa KMC kaondoka kulingana kapata malisho mengine mapya, si ndio hivyo? Kwamba hata viongozi wenyewe wa KMC bado wanamlilia kocha wao kwamba huyu mtu matokeo wanaona kwamba matokeo yao uwanjani ni mazuri. Kaondoka kulingana kipato chao wenyewe kiko chini, kwamba ndio maana amemtafuta kocha mwingine. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambao kwenye makocha yetu kwenye vilabu hivi vyetu vikubwa wanachoangalia wao kwanza mifukoni kwao kujae, kwa sababu kama hivi kocha kaondoka kaja mwingine, kuna mtu hapo mfuko wake tayari ushafaidika. Yule kwa mfano mtu alienda kumchukua mtu kama kocha kama huyo aliomu approach mpaka anakuja hapa, hivi nafikiri mtu hajapata hela? Si umeelewa kwamba hapo naye sikashafanyaje? Ulaji ushafika. Lakini kama hizi timu zingine mzee mwenzangu hazina shida. Yes.
Bwana, nije kwako sasa, niambie makocha hawa ambao wanafukuzwa ama wanaondoka katika hizi klabu, yale maamuzi yale yanakuwa yanazingatiwa, yani yanakuwa na uhalisia kwenye yale maamuzi? Kwa wewe binafsi na mtazamo wako, kwa mfano hili la Gamondi.
Mimi naamini katika makocha wote waliofukuzwa kwenye ligi kuu, chanzo kikubwa ni matokeo. Kwa sababu hakuna kocha ambaye yote amefukuzwa hapo ikawa iko tofauti na matokeo. Kocha wa Pamba ulikuwa unaona muendelezo wake, kocha wa Kagera hivyo hivyo. Tunakuja kocha wa Yanga naye ilikuwa hivyo hivyo, matokeo mechi mbili kwenye timu kubwa kama Yanga, timu ambayo tayari ilishaamini kwa kikosi chake kilichokuwa nacho kwamba kufungwa itatokea, lakini sio kufungwa kana kwa goli tatu ngapi, umeona bwana. Kwa hiyo mimi naamini makocha wote wamefukuzwa kutokana na matokeo, jambo la kwanza. Alafu jambo la pili, hivi vilabu vinawafukuza makocha kwa sababu vina target yao ambayo tunatakiwa tufike. Kwa muendelezo huu hatuwezi kufika, lazima tutafute mtu mwingine ambaye atatupeleka sehemu ambayo sisi tunahitaji. Kwa hiyo hivi vilabu vimeangalia wapi vinaenda, alafu cha pili vikaangalia kwamba kwa huu mtindo tunavyoendelea, je, tunaweza kufika pale tunapotaka kwenda? Umeona? Kwa hiyo mimi mambo ya nje ya uwanja, sijui huyu aliruka ukuta, sijui boda boda, sijui nini, mimi hao mimi siyajui. Mimi ninachojua tu kwamba hawa makocha wote sababu kubwa ni matokeo. Kwa sababu kila kocha ukiniambia kafukuzwa nitakwambia bwana huyu kafungwa mechi mbili, huyu katika nne kasuluhu mbili. Pamba ilifikia mpaka yule kocha anafukuzwa katika mechi sita hajapata matokeo. Kwa hiyo kocha kama wewe unamwacha wa nini? Utakuja kusema na sababu nje ya uwanja? Kocha kama Yanga mechi mbili mfululizo unafungwa. Kocha utakuja kuniambia eti kwa sababu alikuwa anapanda boda boda ndo kaondoka?